Ni vyema tukasema tunayoyajua kwa niaba ya kuelimisha wenzetu, kwa niaba ya kuwakumbusha wenzetu, kwa niaba ya kujitambua au ya kujikumbusha ili tujitambue, tuone tulipotoka, tulipo na tuone tunapokwenda katika safari yetu ya maisha. Nakiri wazi na ni ukweli usiopingika, nchi nyingi za Afrika imekuwa ni jalala la bidhaa zinazotengenezwa na watoto wenzetu. Na kinachoshangaza na kusikitisha, miongoni mwetu tumekuwa ni watu hodari wa kupigia debe taaluma za wenzetu kwa kuendelea kuwa watumwa wa bidhaa zinazotoka katika mataifa ya wenzetu, na sisi kuwa watumiaji wazuri sana wa bidhaa hizo. Ni kama kwa lugha nyepesi, ni kama watu tusiokuwa na uwezo wa kufikiri vizuri, tusiokuwa na uwezo wa kuwajibika vizuri, tumekuwa ni tegemezi. Ndio maana wasomi wengi wa nchi za Afrika wamekuwa ni vibaraka wakubwa sana wa kutegemea vinaotengenezwa na wenzetu, na sisi tuwe hodari wa kuvipigia debe na kuvitumia. Hili ndio jambo ambalo kwa mtu mwenye akili lazima ajiulize, tatizo ni nini? Na ni kwa nini hatujapata uhuru wa kiakili wa kuweza kujitambua na kuwatambua wenzetu na kuchukua hatua stahiki ili tuweze kufanya mapinduzi ya kifikra na tuweze kusimama imara kama walivyosimama wenzetu. Na swali dogo tu la kujiuliza, kama wenzetu si wangeweza kufanya hayo walioyafanya, sisi tungekuwa wageni wa nani kama wa Afrika? Nchi nyingi za Afrika asilimia kubwa inategemea misaada ya kiuchumi, hata kuendesha shughuli zao asilimia kubwa wanategemea watu wengine, kwa maana misaada kutoka nchi za watu wengine. Na siku moja nilikuwa naendesha gari nikasikia msaada kwa hisani ya watu wa taifa fulani, nikashtuka sana. Lakini ukitizama historia ya Afrika, ukisoma historia ya nchi hizi ambazo za Afrika Mashariki, huwezi kushangaa kwa nini bado asilimia kubwa hatujiamini, tunawaamini wenzetu na kuona wenzetu ndio wameendelea zaidi na ndio bora zaidi, na sisi kazi yetu ni kuiga na kufata kila kinachotengenezwa na watoto wa wenzetu. Hii ni nukta ya kwanza katika mazungumzo yangu ya leo ya asubuhi. Tuongee na tubadilishane mawazo na T.R.Msigwa au tuzungumze na T.R.Msigwa au ushauri mzuri unaotolewa na T.R.Msigwa kwenye maradhi tofauti tofauti. Ukiendelea kufuata ushauri wa T.R.Msigwa, matatizo ya maradhi tofauti tofauti kwako itakuwa historia. Kwa hiyo nikipata fursa huwa nazungumza yale niliyojaliwa kuzungumza, lakini dhamira yake ni mambo matatu. Kubwa ni kukukumbusha, pili ni kukuambia uchukue hatua stahiki, tatu ni kuonesha mafanikio yako wapi katika safari yako ya maisha. Nirudi kwenye nukta yangu, nilitoka kidogo kuja kuyasema haya, narudi katika nukta yangu ya leo. Watanzania, wa Kenya na wa nchi zingine za Afrika, asilimia kubwa wamekuwa ni mabalozi au ni mawakala wa bidhaa zinazotengenezwa na mataifa mengine. Ninaamini wanajua fursa kubwa namna gani mataifa ya wengine yanazidi kuendelea kutokana na kuwatumia wa Afrika kwa njia bora zaidi kuliko ile njia ya kiutumwa, na wao wakijiona hawatumiki kuendeleza mataifa ya nje pasipo sababu yoyote ya msingi. Wao wanajiona hawatumiki kusaidia mataifa ya wengine, kumbe wanaendelea kuboresha maisha ya wenzetu. Nitatoa mfano mdogo sana. Wakati wa rais aliziwia mchanga Kwenda nje, na akasema ni bora itengenezwe kiwanda hapa ili mchanga ule ijulikane mali ni ipi na ni aina gani ya mali. Lakini nilishangaa na kushtushwa kuona bado mchanga ule unapelekwa nje, na unaweza ukapelekwa mchanga ule nje, baadaye tukaenda kuomba msaada, tukasaidiwa, tukadhani tumesaidiwa kwa huruma yao, kumbe ni aina moja ya bidhaa yetu inaweza ikarudi kwa mkono mwingine wa msaada, bado tukavaa suti na kufurahi kama tumesaidiwa na watu wa taifa fulani. Tuna kila sababu ya kuwakumbusha Waafrika wenzetu kujipata bado hatujapata uhuru wa kiakili. Uhuru wa kiakili ni kuwa na uwezo mkubwa sana wa kujitegemea katika swala la afya, uwezo mkubwa sana wa kujitegemea katika swala la chakula. Haya mambo mawili mkiyaweza kuyadhibiti vizuri na mkahakikisha raia wenu wanapata chakula madhubuti pasipo shaka yoyote ile, na mna uwezo wa kutambua maradhi yanayowakabili raia wenu na mkaweza kutatua matatizo yenu, ni jambo zuri na linatija hasa, na litakufanya uweze kujitegemea na uweze kumsikia yoyote yule, kwa sababu utakuwa umekula umeshiba, una uwezo wa kumsikiliza mtu na ukamwona mtu huyu analosema liko sawasawa au haliko sawasawa, kwa sababu tayari utakuwa umekula, na ukishakula vizuri ukashiba, una uwezo mzuri wa kutafakari kile unachoambiwa na ukakitolea maamuzi sahihi, kwa sababu hauna njaa ya kichwa wala hauna njaa ya tumboni. Afrika ina kila sababu ya msingi ya kujiuliza tumekwama wapi. Kama ni taaluma zetu, tuna kila sababu ya kujiuliza ni hatua hipi sasa madhubuti inachukuliwa baada ya kuona kipindi takriban cha miaka 30, kuna taifa limechukua miaka 30, kuna taifa limechukua miaka 40, kuna taifa limechukua miaka 50. Limeweza kutatua kwa kiwango gani tatizo la afya kutumia mali asili yao, kutumia uwezo wao wa kutengeneza vifaa tiba pasipo kutegemea msaada kutoka nje ya bara la Afrika. Mkiweza kwa kiwango kikubwa, maana yake mnaweza mkafikia kukamilisha kwa 100% bajeti yenu kuliko kupata msaada kutoka nje ya taifa lenu. Mkifikia hapo, mnaweza sasa kupiga hatua moja stahiki na nzuri zaidi, kwa maana ya kuweza kujiongoza wenyewe bila kupata shindikizo lolote, kwa sababu mnajimudu kwenye uwezo wa chakula na kwenye uwezo wa dawa na vifaa tiba.